Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya upate zile update ambazo hujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe katika channel yako, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, asikwambie mtu, mambo ni mengi, so muda ni mchache. So tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunakwenda na muda. E bwana, TanashaDonna Oketch ameonekana bado akiwa anajiamini na akiwa strong kabisa katika mitikasi yake ya kufanya harakati za kuweza kusaka tonge, nikimaanisha katika harakati zake za music, lakini pia katika brandi zake ambazo anazisimamia simamie kama vile Donna Nation na vingine vingi sana. So bwana TanashaDonna Oketch amezidi kuambia watu kwamba yeye ana kila sababu ya kufanya vizuri na yeye ana kila haki ya kuweza kusimamia misimamo yake ile ambayo inaamini at the end of the day itakuja kumfikisha pale ambapo yeye kama yeye anaamini atakuja kufika. Watu wengi walikuwa wanamchukulia sana poa TanashaDonna Oketch, lakini at the end of the day mafanikio yake yamekuwa makubwa sana, na kila mmoja akimappreciate TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, na watu wengi wakisema kwamba TanashaDonna Oketch haijawa tu kwa sababu imekuwa, bali ni nguvu nyingi ambazo zimetumika kutoka kwake na mambo mengi ambayo ameyafanya kutoka kwake, na ndio maana akafika pale ambapo alipofika. TanashaDonna Oketch kwa kuhakikisha hilo ameweza kuposti picha yake ambayo ni tamu sana, ambapo akaambanisha na caption akasema, I'm not your ordinary girl, akimaanisha kwamba bana, wewe yule sio mtu wa kawaida, sio msichana wa kawaida ambaye wewe unaweza kumchukulia, bali ni msichana ambaye yupo vizuri, yupo makini na anahakikisha kwamba ana uwezo wa kufanya kitu ambacho wewe hauwezi kufanya. So TanashaDonna Oketch ameonekana ni mtu fulani hivi ambaye anaweza kufanya vitu vikubwa sana ambavyo mtu mwingine hawezi akavifanya kiurahisi au hawezi akavitekeleza kiurahisi, kwa sababu yeye kama yeye ana ule moyo wa kufanya kazi, ana ule moyo wa kujituma, na ndio maana TanashaDonna Oketch always amekuwa mtu wa tofauti, amekuwa mtu ambaye akiwa na mafanikio makubwa sana kuliko mtu yoyote yule ambaye ameweza kufikia mafanikio yale. So TanashaDonna Oketch anaonekana ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kupiga hatua kubwa sana ambayo watu wengine hawajaweza kuipiga. Ameweza kupiga hatua ambayo kusema za ukweli imekuwa ni noma, na watu wengine mpaka wakashangaa wakasema how comes kwamba TanashaDonna Oketch ameweza kupiga hatua ambayo watu wengi wameanza tangu na tangu, lakini at the end of the day tumeona kabisa wameishia pale ambapo walipoishia padogo kabisa. Lakini TanashaDonna Oketch ameonekana akiwa mkomavu, akiwa ni mtu ambaye yeye kama yeye akiwa anajicontrol sana katika ufanyaji wake wa kazi, na watu wengi wakiamini kwamba TanashaDonna Oketch sio pale tu alipofika, bali atakuweza kufika mbali sana. TanashaDonna Oketch amezidi kulaani vitendo vya watu kumchukulia yeye poa kabisa na kumchukulia yeye kama vile anaweza kufanya vitu vya kawaida, bali tu lazima waelewe kwamba TanashaDonna Oketch ile ni brandi ambayo ni bab kubwa, na yeye anaweza kufanya kitu chochote kile ambacho yeye anahitaji yeye kukifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch always yeye kama yeye amekuwa ni moja kati ya wadada ambao hawakati tamaa katika maisha yao. Wamekuwa wadada ambao wakiwa icon kubwa sana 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 katika maisha yao. Na kitu hiko hapo bana ndicho ambacho kimeendelea kumfanya TanashaDonna Oketch awe msichana ambaye hajawahi kutokea, msichana ambaye yeye kama yeye amekuwa akifanya vyema sana katika industry bila kupata support yoyote kutoka kwa wasanii wakubwa, ambapo ni kitu kikubwa sana kwa mdada kuwa na brandi kubwa ambayo haihitaji support kutoka kwa wasanii wakubwa, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa Respect kubwa sana na watu wakiamini kwamba TanashaDonna Oketch yeye kama yeye ni mtu ambaye kusema za ukweli sio wa kuchukuliwa poa kama kawaida ambavyo watu wengi wamekuwa wakimchukulia poa. Watu wengi wamekuwa wakimbeza TanashaDonna, kitu ambacho yeye kama yeye amekuwa hakipendi. Watu wengi wamekuwa wakiongea mambo mengi ambayo amekuwa yeye kama yeye akiwa hayapendi, kwa sababu watu wengi wakiamini kwamba TanashaDonna Oketch bila kubebwa na Diamond Platnumz wakati ule pale alipokuwa Wasafi, inawezekana tusingekuwa na TanashaDonna huyu hapa ambaye tunamuona sasa hivi. Lakini je, utajiuliza maswali mengi, kwani wasanii wote waliokuwepo jamani wamebebwa na Diamond Platnumz? Ukiweza kujiuliza maswali hayo hapo tu, basi ndipo ambapo utaweza kuamini kwamba haya maneno ninayokuambia mimi hapa ni tofauti sana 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 sana, ni ya kweli sana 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 sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch mpaka mwenyewe ameshafikia hatua ya kusema kwamba watu wasimchukulie kwamba yeye ni mwanamke wa kawaida, bali tu wamrespect na wajue kabisa atashangaza watu wengi kuliko vile ambavyo wao wanavyohisi katika mioyo yao au katika macho yao, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye yeye kama yeye ameshajidhatiti na anajua kitu gani ambacho anakifanya. Hivyo wewe kama mshabiki, wewe kama mpenzi wa TanashaDonna Oketch, ni vyema tu ukawa mpole na kusikilizia kitu gani ambacho TanashaDonna Oketch amekuwa akikifanya day after day. Watu wengi wamekuwa wakivutiwa na uimbaji wa TanashaDonna, watu wengi wamekuwa wakipenda styles ambazo yeye anaimba TanashaDonna Oketch, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakivutiwa na mwanadada huyo hapo, na watu wengi wakiamini kwamba TanashaDonna Oketch ni mdada ambaye atakuja kufika katika mafanikio makubwa sana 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 sana, kwa sababu kitu anachokifanya kinaonekana day after day, kila mmoja anamuona nini anafanya, lakini pia wapi anatoka, wapi anakwenda. Kitu hiko hapo kimezidi kuwagea watu ile tunasema trust ya kumwamini TanashaDonna Oketch kwamba anaweza kufanya vitu ambavyo hajawahi kufanya mwanamke yoyote katika Afrika, kitu ambacho watu wengi wanajivunia sana kuwepo kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu kuwepo kwa TanashaDonna Oketch ni dhahiri kwamba mziki umezaliwa upya na vitu vingine vipya vinakuja kuliko vile ambavyo tumeshazoea kuviona. TanashaDonna Oketch amekuja na staili tofauti kabisa. Kwa kipande cha Kenya utaweza kuniambia TanashaDonna Oketch staili ile pale anayoimba yeye ni yeye kama yeye, kwa sababu rafudhi ya Kenya tunaijua, lakini at the end of the day tumemuona TanashaDonna Oketch akiimba rafudhi ile kama si mtu wa Kenya vile, akionekana kama mtu wa Tanzania bara, akionekana kama mtu ambaye yupo vyema Kiswahili, lakini pia akionekana ana toni ya Kizungu, akiongea Kizungu ambacho kimenyoka, yani Kiingereza, English language ambayo imenyoka. Watu wameendelea kumpa credit na kumpenda TanashaDonna Oketch kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. E bwana, shout out kubwa sana. Ninajua una comment yako hapo chini, unaweza kucomment, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza.